Katika serikali ya awamu ya nne, nchi hii ilitumia mabilioni ya fedha kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kukusanya maoni ili kuandaa katiba mpya. Na hii ilikuja baada ya kugundua kwamba taifa hili linahitaji katiba mpya ili kutibu changamoto nyingi ambazo zinaikabili katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kulinda rasilimali, uwajibikaji, haki za binadamu, tunu za taifa na kadhalika. Tunaipongeza serikali ya awamu ya nne kwa kuanzisha mchakato ule pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza baadaye. Sasa serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani leo miaka miwili tayari imepita, haijafanya jambo lolote la kuendeleza mchakato ule ili zile ndoto za Watanzania za kupata katiba mpya ziweze kutimia. Zaidi tumekuwa tukisikiliza kauli mbalimbali za kwenu viongozi na za viongozi wa chama chenu cha Mapinduzi ambazo hazionyeshi nia ya kukamilisha mchakato huo wa katiba mpya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uwaambie Watanzania leo nini mpango wa serikali ya awamu ya tano katika kutimiza ndoto za Watanzania kupata katiba mpya.
Mbona mnapiga makofi? Kuna nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mtolea mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali ya awamu ya nne ilianza mchakato wa katiba mpya na kufanya hatua kupitia hatua zote za kuunda tume, kupita kukusanya maoni, na sisi kama wabunge tulikuwa miongoni mwa wajumbe ambao tulishiriki katika kuweka misingi ya katiba hiyo. Swala la katiba mpya linahitaji gharama kubwa ya fedha na zinatokana na mapato yanayokusanywa ndani ya nchi, lakini kila mwaka wa fedha una vipaumbele vyake, na sisi tumejikita katika kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Tumekuwa tukishuhudia Watanzania wanahitaji maji kwenye vijiji, kumekuwa na mahitaji ya huduma za afya, tunahitaji kuimarisha elimu, miundombinu ili kuwawezesha Watanzania kuendelea na maisha yao. Katiba ni mwongozo unaweza kuwafanya, mwongozo ambao unaelekeza mambo kadhaa. Sasa hivi tunayo katiba ambayo pia ina miongozo ile ile, ingawa tumekusudia kuibadilisha. Kwa kuwa tunayo katiba inaendelea na miongozo ipo, na haya ni mapendekezo ya kufanya marekebisho ya maeneo kadhaa, lakini mchakato wake kwa sababu unahitaji gharama kubwa na kipaumbele cha serikali ni kutoa huduma ya jamii kwa Watanzania. Kwanza tumeanza kuimarisha makusanyo ya ndani ili tuweze kumudu kutoa huduma za wananchi kwa Watanzania. Pale ambako tutafikia hatua mzuri ya mapato, huku tukiendelea kutoa huduma hiyo na matatizo haya yakipungua kwa kiasi kikubwa, tutakuja kuendesha mchakato huo pale ambako inaonekana tunaweza tukaufanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, niendelee kuhakikishia kwamba serikali inatambua hayo yote, lakini pia tumeona muhimu zaidi tuanze na huduma za jamii ili Watanzania waendelee kufanya kazi zao za kuboresha uchumi wao ili wapate nafasi ya utulivu, waje waangalie jambo jingine. Kwa sasa tutatumia katiba iliyopo. Asante sana.
Tunaendelea. Mheshimiwa Omari Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba serikali hii ya awamu ya tano imefanya mambo mengi sana. Tumeona imepunguza matumizi mengi, uchumi unakwenda vizuri, sekta madini inakwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watumishi wa serikali au watumishi wa umma wana malalamiko muda mrefu sana, na malalamiko yao makubwa ni juu ya mishahara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa nikusikie uiambie Watanzania, waambie Watanzania ni lini itapandisha mishahara ya watumishi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo muhimu sana, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kigua mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Na mimi nakiri Kwamba wafanyakazi wanahitaji kuboreshewa maslahi yao, eneo hili la mishahara ikiwa ni moja kati ya maeneo muhimu. Kama ambavyo tumekuwa tukitoa majibu kwenye maswali ya msingi kupitia vipindi vyetu kwa mawaziri husika, lakini pia nyakati kadhaa kueleza nia ya serikali ya kuboresha maslahi ya watumishi. Maslahi ya watumishi ni pamoja na kuweka stahili zao za kila siku, madeni yao, kupanda kwa madaraja na malimbikizo yao, pamoja na kunyongeza mishahara ni miongoni mwa mambo ambayo serikali imedhamiria kuyafanya. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kuboresha maslahi ya watumishi wakati wa sherehe ya mwezi Mei tarehe 1, na aliwaambia wafanyakazi wote. Sasa serikali kuanzia mwezi wa 6 tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha taratibu za kimsingi ambazo zawezesha sasa serikali kuanza kutoa malipo kwenye maeneo haya. Lakini eneo la kwanza lile la madeni, lakini eneo la pili kwa muda mrefu tulisitisha madaraja, ambalo sasa tumeanza kuwapandisha madaraja watumishi ambao hawakupanda madaraja kwa muda mrefu, tunawafikisha mahali pao, na tunapobadilisha madaraja haya inabidi tulipe malimbikizo yake. Lakini pia kuna ambao walishapanda walikuwa hawajalipa malimbikizo, sasa tunaanza uratibu, na hapa juzi tumetenga bilioni 147 kwa ajili ya kulipa, na Mheshimiwa Rais alishaeleza nia ya kulipa maslahi yao. Tukishakamilisha haya ni pamoja na yale mambo ambayo tulianza nayo, uhakika wa watumishi, ili kuondoa watumishi, tusije tukalipa watu ambao sasa hawastahili. Eneo hilo tumelimaliza. Madeni tumeendelea kuhakiki, na kwa sababu madeni yanaendelea kila siku nayo tunaendelea kuyahakiki, lakini yale ya muda mrefu tayari na tumeanza kulipa. Na madeni haya yanalipwa kupitia mishahara yao, na tusingependa tu tunatangaza leo tumelipa, leo tumelipa. Hii inaweza ikaleta athari kwenye eneo la mabadiliko ya kiuchumi, lakini serikali inalipa, ingawa inalipa kwa awamu, lakini tutahakikisha kwamba madeni yote ya watumishi tunamaliza. Waliokosa kupanda madaraja kwa muda mrefu tunawapandisha na kulipa staili yao mpya. Halafu sasa tuje tuongeze mishahara. Tutakuwa tayari serikali tunajua tuna watumishi wangapi, tutahitaji fedha kiasi gani za kulipa, za nyongeza mshahara, na wakati utakapokuwa umekamilika, nataka niwahakikishie watumishi tutaendelea na uboreshaji ikiwemo na eneo la uongezaji wa mishahara. Kwa hiyo nawasihi sana wafanyakazi wenzetu kote wawe na imani ya serikali yao, na huku tukiendelea kuratibu vizuri, tunachotaka sisi tusije tukapoteza fedha tukawalipa watu ambao hawastahili, lakini pia lazima tujiridhishe ni kiwango gani cha fedha kinahitajika kulipa kwenye eneo hili ili kila mtumishi apate stahili yake, na kila mtumishi tunapoboresha mishahara apate kima ambacho angalau kinaweza kukidhi mwenendo wa maisha ya kila siku, na huo ndio utaratibu ambao serikali umejiwekea. Asante sana.